Sawa, mpate kujua Uislamu ni nini, kwa sababu iko on kweli, kila mmoja ako na mtazamo wake kuhusu Uislamu, si ndio? Hata wewe pia nataka unieleze kwa ufupi tu, mtu akikuuliza Uislamu ni nini, Waislamu ni nani, kama tunavyosema, yani fungua roho yako. Ukuasha, lakini na neno najua nitafanya vipi. Fungua roho yako, yani unajua kuna ile mtu ako na experience na wale Waislamu wameishi na wao, sawa, ama ako na vitu kwa habari ameona, sawa, kuhusu Uislamu na Waislamu, ama labda umejisomea pia wewe mwenyewe.
Kujisomea sijajisomea mara mingi.
Oh, ni ile kuishi na wao, ni ile kuishi na wao Waislamu, si ndio?
Eh? Vitu mingi nimejua kutoka kwa marafiki zangu na bahati niko na rafiki wengi Waislamu kama akina Rio, akina Abdallah. Kwa hivyo siwezi sema ni wao wamefanya nielewelewe juu kila siku utafunzwa tu kitu, but mambo ya msikiti nimejua leo.
Oh, ndio.
Mara ya mwisho nilikuwa nimeingia tu mara moja nikiingia harusi, but sijaingia huko ndani.
Ndani huko.
But
Sasa kama yani umeona vitu gani nzuri ya Waislamu na Uislamu ama mbaya pia, usimwogope Rio, wewe sema. Yani mtu mwingine wa kando akikuuliza kulingana na vile umeishi na Waislamu, waweza kuniambia nini kuhusu Waislamu na Uislamu?
Kitu hilo nipendeza na wao tu ni hiyo kuomba mara kadhaa kwa siku. Juu si kawaida, juu mara mingi kama mimi ni mchezaji unapata unaona wengine wakitoka kama ni game wanaenda mahali kando wanajitenga.
Oh,
Hiyo part ya kuwa na mara kadhaa kuomba kwa siku, kutenga wakati kushukuru Mungu ama kuomba ndio hunifurahisha tu na wao.
na pray ndio. Oh, mashallah. Wewe ni mchezaji wa mchezo gani?
Basketball.
Oh.
Lakini hata naonanga hata footballers tu wakitenga wakati mtu ametoka game ameenda kando,
Pia ndio. Na kupray. Sawa.
inamaanisha sana kuhusu imani yake.
Wanatilia umuhimu ndio. Sasa yani ni tukieleza Uislamu kwa ufupi tu, in brief, sisi kama binadamu wengi wanavyoamini, tunaamini Mungu kwanza. Mungu yupo, Mungu ndo ametuumba, Mungu ndo ameumba mbingu, ardhi, Mungu ndo ameumba kila kitu na yeye ndo yuko in charge yani. Hana msaidizi wala hahitaji msaidizi. Na hayuko kama sisi binadamu. Hajazaa kama sisi wala hajazaliwa kama sisi wala hana kuwa mgonjwa sijui kufa. Mungu yeye ni wa milele. Ndio ile imani ambayo tuko nayo. Na kwetu Mungu ni mmoja peke yake, si wawili wala watatu wala 10, mmoja peke yake. Yeye ndo kila kitu, Mungu mmoja. Na yeye Mungu ametaka binadamu, amewaleta hapa kwa malengo, waje wamwabudu yeye. Sasa vipi sisi tutajua kile Mungu anataka na Mungu anataka? Akatuletea ujumbe wake kupitia ufunuo ama wahi. Amempatia malaika, sawa? Malaika analetea katika baadhi ya binadamu ambao Mungu amewachagua watufikishe sisi ile ujumbe. Mungu anataka nini, Mungu hataki. Mungu anasema fanyeni hivi, Mungu anasema msifanye hivi. Hawa binadamu ambao wanafikisha ujumbe wa Mungu wanaitwa, ushawajua sio? Wanaitwa nani?
Nini?
Binadamu ambao wanafikisha ujumbe wa Mungu wanaitwa nani? Manabii.
Manabii.
Manabii. Sasa hao ndo manabii, wao ndo wamechaguliwa na Mungu watufikishie ujumbe wake, na wao kuonyesha ukweli wao walikuwa wakiperform miracles. Manabii wengi utasikia miracles zao. Moses
Watu waamini.
alipita katikati ya bahari. Jesus alimuhuisha mtu amekufa kwa nguvu za Mungu, si ndio? Muhammad alipasua mwezi kwa nguvu za Mungu. Yote ni Mungu ndo anawasaidia. Alafu pia wakapewa na vitabu. Kuna David alipewa Zabur, kuna Taurat ambayo ilipewa Musa, kuna Injili ambayo alipewa Isa, kuna na Quran alipewa Muhammad. Yaani vile vitabu vya Mungu na maneno ya Mungu. Sasa wewe ukikubali yale maamrisho ya Mungu na ukiyafuata, wewe ndo unaitwa Muislamu. Maana ya Uislamu ni nini? Ukiulizwa in brief tu maana ya Uislamu,
Ndio hiyo Hiyo kufuata.
Kujisalimisha kwa Mungu. Yaani Islam ni submitting to God. Yaani ile Mungu anasema mimi nafuata, basi wewe ndo Muslim, wewe ni Muislamu. Ushaelewa? Kisha umwamini Mungu hivi ambavyo kwamba inatakiwa. Umeelewa? Sasa hiyo ndo Uislamu. Na ni kweli iko mambo mingi, sawa, kuna mambo mingi ambayo si Uislamu lakini inaelezwa kwamba ni Uislamu, na hiyo ndio inachafua ile picha ya Uislamu. Karibu kaa hapo. Yaani tunaweza sema ni misconceptions about Islam zipo nyingi kwenye vyombo vya habari, mitaani, kuzunguka ukizungumza, si ndio? Maanake mtu ukimwambia Islam, bana, nimeona kwenye media Muslims are terrorists, haya Al-Shabaab, sijui Al-Qaeda, hiyo. Kwa hivyo Islam bana, mimi hata naogopa hata hiyo mosque nikiingia mara sije tukawasha. Sasa ndio tu ile kuondoa hiyo fikra, tumekaribisha watu waingie, waone, watembee wenyewe. Wengine fikra yao Uislamu nini? Mashetani, majini, yani ni vitu huwa ni mazungumzo ya watu tu, lakini ni vitu hakuna. Maanake kama tunavyosema, ile mtu kuwa katili ama kupenda kuua ni tabia mbaya ya binadamu yoyote, haina kabila, haina dini, haina maanake haiwezi kuwa Mungu ameumba binadamu kisha yeye Mungu aweke maelekezo kwenye kitabu yake uweni binadamu, itakuwa ni kitu contradiction. Sasa kwenye Qur'ani unaambiwa ukiua mtu mmoja, innocent soul, ukamuua mmoja, ni madhambi yake mbele ya Mungu ni kama umeua dunia nzima, ile madhambi utapata mbele ya Mungu. Sasa utasema, je, hawa Waislamu wanafuata nini? Hawa ni Waislamu lakini hawafuati Uislamu. Ni kama ukiona Muislamu anadanganyana, ni Muislamu lakini hajafuata Uislamu. Uislamu unasema hakuna kudanganyana. Na pia ziko groups zingine ambazo ni za terrorist na si za Waislamu. Je, dini yao inawafundisha hivyo? Hakuna. Kwa hivyo ni watu wenyewe, ni tabia ya binadamu wenyewe, hakuna dini na waamrisha hii. Mambo pia wengine ni vitu nimekuja kuzisikia huku tu zaidi Kitui, eh? Waislamu sijui mpaka upigwe mayai, sijui upigwe manazi. Hakuna story yoyote. Sawa, eh? Ilikuwa nimembrief pia ndugu yetu kuhusu
Toka chini kwa kamera basi na foleni.
hizo nzuri hizo. Nimembrief kuhusu general concept ya belief ya Kiislamu. Nimeambia kwanza tunaamini Mungu ndio muumba wa mbingu na ardhi na kila kitu. Tunaamini Mungu ni mmoja peke yake, hana msaidizi, hana mshirika. Tunaamini hakuna ujumbe ama ufunuo analeta kupitia malaika, Archangel Jibril ama Gabriel, anakuja kwa baadhi ya binadamu ambao wamechaguliwa ambao ni manabii. Manabii ambao wametajwa kwenye Qur'an ni 25, lakini wenyewe ni wengi sana. Kuanzia Adam, Idris ama Enoch, Nuh, Noah, Daud, David, Musa, Moses, Jesus, Isa, wote wako Qur'an wako. Jonah, Yunus, Joseph, Yusuf, wa mwisho final and messenger, last messenger Muhammad kwetu sisi. Lazima uamini wote. Kama humwamini Yesu, wewe si Muislamu. Uislamu, kama humwamini Yesu kwamba ni nabii wa Mungu aliyezaliwa kwa miujiza na Bikira Mariamu bila ya baba na aliperform miracles akiwa mdogo, wewe si Muislamu. Kwa sababu ni one of the major pillars of faith katika Uislamu, kuamini manabii. Kwa hivyo sisi tunaamini nabii wa Mungu mtukufu, lazima muheshimu, umtaje kwa heshima, na ukimtaja umuombee, useme alayhi salam, amani ya Mungu iwe juu yake. Sasa tunaamini miracles, tunaamini vitabu, kuna Taurati, kuna Injili, kuna Zabur ya David na Taurati ya Musa na Injili ya Isa na Qur'ani ya Muhammad. Hivi vitabu Mungu ndo ameleta kama ujumbe wake kwa binadamu, kwa yale mambo anataka na yale mambo anakataza.
Swali moja na kama mnaamini Yesu,
Aha. Aha.
Basi chukua mic ndio.
kama mnamwamini,
Aha.
tofauti iko wapi?
Swali zuri sana.
Tofauti ama tofauti ya vile Wakristo wanaabudu Yesu ama na Uislamu tofauti.
Swali zuri.
Haswa iko wapi?
Swali zuri sana. Nafikiri umenisikia vile nimekueleza vile tunamwamini Yesu ni nani, eh? Yesu katika Qur'ani, unajua kuna chapter nzima ya Mary, chapter of Mary, Suratu Maryam. Ndani inaelezwa namna Yesu alivyozaliwa na Mary. Sawa? Aliletewa malaika akamwambia wewe utapata mtoto bila ya baba, na alipozaliwa yule mtoto aliongea ya kuwa mimi ni mja wa Mungu, nimeletwa, nitachaguliwa, nitapewa ufunuo, na aliperform miracles, wale wamekufa alikuwa akiwahuisha kwa nguvu za Mungu. Alikuwa akisema majumbani mko na nini na hajaona, anajua jana umekula nini, na miujiza. Videge wale wanyama wamekufa akiwahuisha, sio? Akitengeneza udongo tu ikakuwa mnyama. Kwa hivyo sisi tunaamini ni binadamu mja wa Mungu, yani servant of God, ambaye ni holy, mtukufu, hufai kumkosea. Unajua wewe kama ni Muislamu ukimkosea nabii yoyote akiwemo Isa na Yesu, unatoka katika Uislamu wewe, kwa sababu umemkosea holy prophet Yesu. Kwa hivyo sisi tunaamini ni holy, ni mtukufu, lazima umuheshimu, lazima umtaje kwa heshima. Kama wasema hutaki kumwamini yeye ni nabii wa Mungu, wewe si Muislamu. Tofauti yetu kubwa ni kuwa sisi tunambakisha ya kuwa yeye ni servant of God. Wengine wanasema ima ni son of God ama wengine wanasema ni God.
That's the difference.
Hiyo difference. Sawa, eh? Kwa sababu pia yani logically, wacha tusiingie kwenye vitabu na nini. Logically huwezi kusema Mungu anafanana na binadamu wenzake. Huwezi sema Mungu anafanana na wale ambaye yeye ameumba. Ushaona, eh? Ama ukasema ni mwana wa Mungu kwa sababu hana baba. Pia bado haiwi logic kwa sababu Adam yeye hana baba wala mama. Sio? Ndio Qur'ani inasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Mfano wa Isa, Jesus, ni kama mfano wa Adam. Ameumbwa na Mungu tu. Yaani Mungu hahitaji baba na mama ndo aumbe. Ushaelewa? Hiyo ndo main difference sisi na Wakristo. Lakini wingi mara nyingi tunakubaliana sote kumrespect, kumuheshimu, kumwamini, kumtaja kwa vizuri. Umeelewa?
Ustadh alikuwa anataka kuona Quran,
Peana iko translation ya Qur'an hapa, anaitaka
ndio hiyo hiyo yenye alikuwa anaongelea Suratul Maryam
chapter of Mary.
yote
A whole chapter. Wajua katika Qur'ani kuna 114 chapters. A whole chapter about Mary. Imeeleza historia ya Jesus alivyozaliwa kuanzia
Na iko tofauti na Biblia. Ama
katika kuna vitu kidogo labda viko tofauti, lakini
so vitu ambazo nasomanga kwa Biblia utazipata tu hapa.
utazipata hapo. Tofauti ya Qur'an na vitabu nyingine yoyote, Qur'an ni the same dunia nzima. Hakuna standard wala King James wala Revised wala ya 1990 ngapi wala ya 1970 ngapi. The same Quran 1400 years tangu ikuwe revealed kwa Prophet Muhammad, haijawahi badilishwa hata leta moja. Na lao akitokea mtu ataka kubadilisha leta moja, basi dunia nzima itashtuka na itajua, kwa sababu kuna watu wamememorize, kuna miswahafu mingi imewekwa. Kuna Waislamu 10 years old ama 8 years wamememorize the whole Quran kwa akili
Yote.
yote.
sasa ni English.
Abdurrahim, hebu weka hiyo mifuko uje kusoma Qur'an kidogo.
Unajua
Mimi sijai memorize, lakini naweza soma any, nikifunguliwa naweza soma any, lakini kuna watoto wadogo
Huyo hapa, mfano huyo hapa. Soma sura yoyote ya Qur'an ambayo umehifadhi.
huwa ameweka amekramu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Anasoma in original form Arabic.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
hiyo ni chapter.
Nisikia. Hiyo ni chapter moja.